Baada ya kuona tu Mtume amefariki, wakawa wamekaa wanashauriana mambo mengi sana. Wakati huo masahaba wa Maka, Muhajirina hawapo, Maanswari peke yao, wakawa wanajadiliana. Wabalagha dhalika almuhajirin, jambo hilo likawafikia Muhajirina, masahaba wa Madina, kwamba wenzenu wamekaa wanajadiliana juu ya jambo hili la kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwamba itakuwaje na itakuwa vipi baada ya kuondoka Mtume. Muhajirina, masahaba wa Maka, baada ya kusikia habari hizo, faqalu, wakasema nursila ilaihim ayatunana, ili wakujie, tumtume mjumbe aende akawaite watujie mbele yetu, yani waje tukae pamoja nao. Lakini baada ya hapo Abubakari yeye akasema, masahaba wa Maka hawa Muhajirina, Abubakari akasema bal namshi ilaihim, hapana, tusiwaite bali sisi twende kwao, twende tufike kwao. Wakaenda, walipofika wakiwa pamoja na kina Umari na masahaba wengine, walipofika fatahawaru kathiran, wakawa wanajadiliana sana, wakawa wanazozana sana, mpaka wakakaribia kugombana na kuhtalifiana. Jo, nani atatawala, nani atakuwa khalifa sasa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala baadhu al-ansar, baadhi ya masahaba wa Madina maansari wakasema, minna amirun wa minkum amir, jamani sasa tusizozane, tulipofika sasa basi panatosha. Baadhi yao wakatoa rai wakasema, katika sisi atokee kiongozi, katika sisi masahaba wa Madina atokee kiongozi, na nyinyi masahaba wa Maka Muhajirina atokee kiongozi. Faqala Abubakar, Abubakar yeye akasema, nahnu al-umara, sisi ni viongozi, wa antum wuzara, na nyinyi ni mawaziri. Akaenda na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawatolea maelezo ya Mtume akasema, fa inna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume jamani amesema hivi, al-a'immatu min Quraish, hakika maimamu ni katika Makuraishi, hakika maimamu awe katika Makuraishi. Makuraishi watu wa Maka, masahaba wa Maka, Muhajirina. Kisha baada ya hapo Mtume akasema usikum, lakini pamoja na hilo ninakuhusieni bila ansari khaira, kuwafanyia kheri na kuwafanyia ihsani watu wa Madina na Ansar. Akasema antaqbalu min muhsinatihim watajawazu an musayiatihim, ni juu yenu kumkubali yule mwema katika wao, lakini na kumpuuzia yule ambaye ni muovu katika wao. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi, anawaelezea maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba jamani, lakini msisahau nafasi yenu nyinyi ni kina nani, na sisi masahaba wa Maka Muhajirina ni kina nani. Baada dhalika, baada ya kueleza na kutoa maelezo hayo, lakini alitoa maneno. Angalia wizani wa maelezo haya, haikuwa na maana kwamba yeye anajipigia kampeni kwamba yeye ndio awe amiri baada ya kufa Mtume. Sisi ni maanswari, ni muhajirina, watu wa Maka. Mtume amesema ya kuwa katika watu wa Maka muhajirina atoke imamu, awe imamu au ni maimamu. Sisi ni maimamu ambao ni watu wa Maka, na nyinyi maanswari masahaba wa Madina ni mawaziri. Baada ya kuzungumza maneno hayo, akasema Umar, akasema anshadtukumullah hal ta'lamuna anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam amara Aba Bakrin an yusalli an-nas. Akasema akuangazieni nyie Allah subhana, je, mnatambua na mnakumbuka hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuamrisha Abu Bakari awaswalishe watu? Haya ni maelezo sasa anayazungumza Umar. Abu Bakari yeye alitoa hadithi, sio kwamba lazima niwe mimi, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sisi ndio Tunastahiki. Ndio maana yake kuwa maimamu. Nyinyi maanswari ni mawaziri. Kwa hiyo maana yake katika sisi anaweza akaangaliwa atakayekuwa katika, atakayechukua, atakayesaba nafasi hiyo au atakayeongoza Waislamu. Sasa Umar ndipo akaeleza hivi, jamani, mlisahau na mnatambua na mnakumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam alimchagua na alimteua na alimuongoza Abu Bakar kuwaswalisha watu, mnalikumbuka hilo? Qalu, wakasema Allahumma naam, akasema ndio tunalikumbuka hilo. Sasa unataka kusemaje bwana? Akasema fa ayyukum tayyaba nafsahu an yazilahu an maqami aqamahu fihi sallallahu alayhi wasallam. Sasa ni nani katika nyinyi atakayekuwa tayari, ni nani katika nyinyi atakayekuwa tayari kumuondoa Abubakari katika nafasi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemweka? Ikiwa alimteua yeye aongoze watu, awaswalishe watu, nani katika nyinyi sasa atakuwa ana uwezo na anayetaka kubadilisha jambo hili, nafasi ambayo amemweka? Kama alimteua aongoze watu katika uhai wake, maana yake hiyo ni ishara. Baadhi ya mambo yanaenda kiakili, kiakili tu. Baadhi ya mambo yanaenda kiakili, sio mpaka upate katika Qur'ani au katika hadithi kwamba kuna sehemu Mtume alisema kwamba nikiondoka basi Abubakari ndio akae nafasi yangu. Hiyo huwezi kuipata popote. Lakini angalia tu kiakili, ikiwa Mtume alikuwa akimuongoza na akimweka mbele kila mahala, alikuwa akimweka Abubakar hata katika ibada. Hakuna mtu yoyote yule ambaye aliyewahi kuswalisha watu. Ina maana sisi hatujui kuswalisha. Mtume alikuwa akiumwa, alikuwa yuko tight, alikuwa katika hali gani, alikuwa akimwamrisha Abubakar aswalishe watu, kama ambavyo ilikuwa kwa Bilal ibn Rabah, alikuwa akiadhini, yeye ndio alikuwa muadhini wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa nafasi ile, akili yenu itambue kwamba huyu mtu huyu Mtume alikuwa kashamteua, Mtume alikuwa tayari kashamweka katika hiyo hali. Masahaba maansari pamoja na muhajirin, baada ya kusikia hivyo wakasema, wallahi katika sisi hakuna ambaye ana uwezo wa kubadilisha nafasi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka na alifanya. Hakuna ambaye anaweza kubadilisha jambo hilo. Wakasema nastaghfirullah, kwanza kabisa juu ya haya yaliyotokea, kuzozana mpaka kupelekea kukaribia kukhtalifiana na kugombana, tunamuomba Allah subhana aweze kutusamehe kwa jambo hilo. Maana yake sasa hatuna tena mjadala, Abubakar ndiyo kiongozi. Wasarau jamian bilbai'ati li Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wakafanya haraka kumpa bai'a, twaa, kumtwii na kumheshimu Abu Bakar. Wote wakakubaliana kwamba Abu Bakar ndio atakuwa